اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على درجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillah. Ya Rabbi, tunakuomba baraka ya kumi hili tumelianza la kati, tusamehe madhambi yetu, warehemu wazazi wetu, na utujalie kikao hichi kiwe ni kikao cha kheri kwetu duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu tunakuomba ututhibitishe katika waja wako wema. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Leo tunaendelea na sura yetu, Suratu Yusuf, na leo tuanze katika aya ya 21 tupate faida pale kidogo, alafu tuangalie mbele kule tulipoishia. Aya 21 katika Suratu Yusuf inasema, waqala alladhi ishtarahu min Misra limraatihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Tusimamie hapo. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, baada ya kuwa ile historia ya Abdullah Yusuf wa asaruhu bidhaa, walipoficha wakamfanya ni biashara. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea yule aliyomnunua alikuwa ni waziri wa fedha. Waqala alladhi ishtarahu min Misra, akasema kumwambia mkewe yule ambaye waziri wa fedha aliyomnunua Nabii Yusuf. Waqala alladhi ishtarahu min Misra limraatihi, akamwambia mke wake, akrimi mathwahu, mkirimu na yaani mpe heshima, umpe nafasi katika nyumba hii, asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, huenda mtoto huyu anaweza akatunufaisha au tumfanye ni mtoto wetu wa kuzaa. Kitu gani tunachojifunza hapa? Kwanza kwamba mtu kumbe unaweza kunufaishwa na mtoto hata ambaye hujazaa. Qur'ani inatuashiria hivyo, usibague kwenye kulea. Na wako leo walizaa watoto hawakuwafaa chochote, lakini wale ambao waliowalea kwa kujitolea ndio wamekuja kuwafaa. Kwa utaona Qur'ani hii inatuambia asa ayanfa'ana, huenda akatufaa. Tukiuliza swali maneno haya ya waziri kwamba mtoto huyu huenda atatufaa, ni kweli aliwafaa? Hakuwafaa? Aliwafaa. Leo sisi tunabagua watoto wa kulea, tunachagua. Huwezi kujua, haya maisha ni kitandawili, huwezi kujua ni nani atakuja kutangulia kitandawili chako. Wewe tenda wema, mwachie Mungu, usibague katika malezi yako. Ndio utaona hapa aya hizi zinasema asa ayanfa'ana, huenda atatufaa huyu, na ni kweli aliwafaa. Alimfaa kuanzia maliki mwenyewe aliota ile ndoto na akaamua zile ng'ombe saba zilizonona na ng'ombe saba zilizokonda, aliwapa manufaa ya umma mzima, sio tu manufaa ya nyumba ya waziri peke yake, ilikuwa ni manufaa ya mji wote wa Misri. Asa an yanfa'ana, lea, huwezi kujua nani atakuja kukunufaisha katika ulimwengu. Au natakhidhahu walada, ama tumfanye kama ni mtoto wetu wa kuzaa. Kwa nini? Unapo Qur'ani na kuashiria kwamba katika kulea kwako, jitahidi kwamba yule unaomlea japo sio wako, mfanye kama wako. Na ndio hivyo Mtume Muhammad alipokuwa akiishi na masahaba. Anas ibn Malik anasema mimi nimeishi na Mtume miaka 10 nikimfanyia kazi, Hajawahi kunitukana, hajawahi kunitukana wala kuniambia kwa nini hukufanya jambo hili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunataka kufundishwa kwamba katika malezi, emlea wale ambao sio wako wafanye kama watoto wako, au natakhidhahu walada. Sisi utaona kwenye majumba tunawabagua kati ya watoto wa kuzaa na watoto ambao wale sio wa kuzaa, sivyo ndivyo? Lakini Qur'ani inatufundisha tusifanyeje? Tusiwabague. Kipande cha aya hii. Lakini tunachotaka kufundishwa hapa nini? Ondoka na kitu hichi hapa. Waqala alladhi ishtarahu min Misra, alisema yule ambaye alionunua kutoka Misri, ambao ni yule waziri, kwamba limraatihi rakis, kwamba Qur'an imetumia limraatihi sio lizaujatihi. Hunaka farqu baina almar'ati wa zawja, yani kuna tofauti kati ya mar'atu na zauja. Ukiona kwenye Qur'ani kuna mahala panazungumzia kati ya mume na mke, lakini mke akaitwa jina la mar'at, rakiz, ni kwamba kuna kitu, huenda mwanamke ana matatizo ya kiimani au ya kitabia mbaya, au mwanamume ana matatizo ya kiimani au ya tabia mbaya. Ndiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia waqala alladhi ishtarahu min Misra limraatihi, hakusema lizaujatihi. Zauja, Mwenyezi Mungu anapotumia neno zauja, kama vile alivyomwambia Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kwamba ni mapatano, ni watu wanawafikiana, wanaendana kitabia na hali, na nyumba ina amani, haina fujo. Mwenyezi Mungu hutumia nini? Zauja. Lakini pakiwa ndani mwanamume au mwanamke ana tabia mbaya, Mwenyezi Mungu hawapi hichi kilima cha zauja, kwa sababu ni kilima ghali, ni tamko ghali sana. Anatumia nini? Mar'a. Na haya maneno, rudi katika sura Tahrim aya ya 10 mpaka 11. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abidaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughni anhuma min Allahi shay'an wa qila dukhula an-nara ma'a dakhirin. Hebu iangalie hii vizuri nikufasirie ili uelewe maneno Mungu aliyatumia hapa, waqala alladhi ishtarahu min Misra limraatihi. Kwa nini Mungu ametumia limraatihi, hakutumia lizaujatihi? Maneno haya fafanuzi yake nenda katika sura Tahrim aya ya 10 mpaka 11, alafu tutarudi kuziangalia aya zingine zitatupa upeo mkubwa zaidi, alafu tujifunze katika darasa yetu ya leo katika aya 21. Daraba Allahu mathalan, Mwenyezi Mungu anatupigia nini? Mfano. Lilladhina kafaru, ya wale waliofanya nini? Waliokufuru. Wakina nani? Mraata Nuhin, mke wa Nuhu. Nuhu ni nabii sio nabii? Nabii. Tuondoke pamoja. Wa mraata Lut, na mke wa Nabii Lut. Lut alikuwa ni nabii sio nabii? Nabii. Kanata tahta abidaini min ibadina salihain, hawa wake hawa walikuwa chini ya uangalizi wa waja wetu wema, ambao ni nani? Nabiullahi Nuhu na Nabiullahi Lut. Fakhanatahuma, lakini hawa waliwahuni waume zao. Jifunze kwa makini sana. Nuhu, Lut hakuacha mke wake japo waliwahuni. Jifunze hapa masala ya ndoa. Tuko pamoja? Fakhanatahuma, walikuwa ni wahuni. Uhuni wenyewe walihuni katika dini. Walihuni kwenye nini? Na siku ya kiyama Mungu anasema waqila dukhula an-nara ma'a dakhirin, wataingia motoni na japo ni wake wa mitume. Sio fikiri kuwa mke wa shehe ndio sababu ya alafu watu wanafikiria mtu kuwa mke wa shehe tena yeye ndio kuwa na yeye shehati. Hapana, kuna watu wanajidanganya hivyo kwamba mke wa shehe bwana, anaweza kuwa mke wa shehe muuni tu kama wewe. Kwa sababu hii ni mifano ambayo imepatikana ndani ya Qur'ani. Sawa? Kitu gani tunajifunza hapa? Mke wa Nabiullahi Nuh alikuwa ni vipi?
Fakhanatahuma, uhuni wake na tabia yake mbaya ilikuwa ni ipi? Nabii Nuhu huko alikuwa akienda kuwalingania watu, lakini naye alikuwa akipata muda wa kutoka anaenda wale wale watu waliolingania, jamani, msimwamini mume wangu ni mwehu. Msoleni Mtume. La tu'minu bihadha ar-rajul li'annahu majnun, msimwamini huyu mume wangu mwehu, mke. Sasa mimi nakuuliza wewe, umepata taarifa kwamba mke wako anakuita wewe mwehu kwa mashoga zake, ndoa ipo hapo? Ndoa ipo. Lakini mbona ndoa ya Mungu ilikuwepo na Mungu anajua na anatusimulia, wala hakutoa amri kwamba mwache mke. Masala ya ndoa mapana. Lakini kwa nini limekosekana neno hili zauja? Mungu amewaita nini? Mraa, kwa sababu walikuwa ni wanawake wenye tabia mbaya. Ndio kule waqala alladhi ishtarahu min misra limraatihi, sio lizaujatihi, kwa sababu mke alikuwa na tabia mbaya ambayo hiyo tuliashiria, tutaitushia kidogo ya kutaka kumbaka nani. Ni tabia nzuri hiyo, lakini mume alikuwa na tabia nzuri mbaya nzuri, akamwambia kabisa asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Sasa kule katika suratu Tahrim aya inaashiria na mke wa Lut alikuwa na tabia mbaya. Kwa sio maajabu mke wako kuwa na tabia za ovyo, isipokuwa tuisome hii Qur'ani, unatakiwa uamiliana naye vipi? Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna, wapeni mawaidha, warekebisheni kwa maneno ambayo yamuongoza kisawasawa mpaka wakae katika hali ya mstari, sivyo utaacha wanawake wa dunia nzima. Mke wa Nabii Lut ilikuwaje? Yeye alikuwa anaenda kutoa taarifa ya wageni wanaokuja, kwa sababu kaumi yake ilikuwa ni watu wanapenda kuingilia nyuma ya maumbile. Na inasemekana pia katika historia yeye ndo alianzisha mke wa Nabii Lut baada ya kuona wale watu katika zile nyumba wanaingiliana wanaume kwa wanaume, lakini kwa mstari. Akatizama akasema, kuna watu wanakosa, huyu wa nyuma na huyu wa mbele, yeye mbona hapati? Huyu wa nyuma. Sasa jamani, kwa mduara sasa ndio ikaanzisha ngoma za mduara, sio wanaume wanacheza. Yeye akaanzisha mke wa Nabii Lut. Sasa ni kila mtu apata mpata mwenzie. Fakhanatahuma, walienda kinyume na tabia nzuri za waume zao. Utaona hata wake wa mitume baadhi yao kama tumewasoma Nuhu na Lut, wakezi kidogo walikuwa tofauti. Na leo unaweza kuingia kwenye majumba ya mashehe ukawakuta wake zao wako tofauti na wao jinsi walivyo. Usione maajabu. Kwa kusema kweli, hapa tunataka kufundishwa somo kubwa sana, lakini tunachotaka kufundishwa ni somo la uvumilivu katika ndoa. Tunachojifunza nini? Waqala alladhi ishtarahu min misra limraatihi, imetumika neno mraat, na huko katika suratu Tahrim imetumika nini? Mraa, kwamba hawa walikuwa ni wanawake. Kwa hiyo unajifunza hivi, kuna mwanamke mke na kuna mwanamke si mwanamke katika ndoa. Elewa maneno haya? Kuna mwanamke mke na kuna mwanamke si mke katika ndoa. Maneno haya yaeleweke. Ili awe mwanamke mke katika ndoa lazima kije kilima cha zauja. Yaani ni kama yupo lakini hana ndoa. Yaani ni mwanamke yupo kana kama hana ndoa. Itizame hata tabati ya Adamu kule, wa mraatuhu hamma lakal hatab, na mkewe. Yaani kwa maana kwamba ni mwanamke lakini si mke ambao walikuwa akimuongoza mume wake, kwa maana kwamba yeye ndio alikuwa akitumia nguvu kubwa ili kuleta fitna kwa Bwana Mtume Muhammad, mpaka ile fitna yake imeitwa hatab, kuni, hali ya kwamba si kuni pale, ni maneno tu yamekuja kuazimwa kutokana na hali halisi ya kuni inavyounguza, yani fitna alizokuwa akibeba. Wa mraatuhu hammalat hatab, na mkewe alipokuwa akibeba fitna ya kuleta balaa kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Imetumika wa mraatu, sio wa zawjatuhu. Kilma zauja, kilma ghali, na utakuja ukitizama ndoa zetu nyingi ni maratu. Zauja kwa kweli kuipata ni ghali sana. Ukiteremka ile aya hizo aya za chini anasema wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu mraata Firaun. Mraata, kwa nini imekuja mraata Firaun katika hiyo 11 Tahrim? Kwa sababu Asia alimwamini Mungu, lakini Firaun alikuwa mtu mzuri. Kwa kilima cha zauja pale kwa kimevunjika kwa mtu mmoja ambaye ni nani? Ni mwanaume. Ikaja wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu mraata Firaun. Haikuja neno kilima cha zauja kwa sababu hamna mwafaka katikati ya mke na mume, kikavuliwa kilima cha zauja ya Firaun. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujali tuwe na wake tusiwe na wanawake. Balaa lililopo ni watu tuna wanawake hatuna wake. Kwa hiyo tunaona bila aksi, kumbe hata mume anaweza kuwa mbaya, anaweza kuwa mbaya, mke akawa mzuri, mke akiwa mzuri, mume akiwa mbaya, kilma cha zauju kinakufa pale. Leo hakuna wanawake wema, wanasali, wanafanya ibada, wanajituma katika kheri, lakini wanaume walevi, wavuta bangi, hawana adabu, hawana heshima, lakini mwanamke ajitahidi kuvumilia vile vile mwanamke. Wapo hawapo kwa bila aksi. Lakini ukisoma katika Sura Maryam aya ya 5, wa inni khiftu mawaliya min warai wa kanat imraati aqira fahab li min ladunka waliya. Katika Sura Maryam aya ya 5 utaona aya hii. Nabii Zakaria anasema inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira. Mzee Zakaria anaomba dua, anasema mimi nahofia baada ya mimi nikiondoka sijaacha mrithi, wa kanat imraati aqira, na hali ya mke wangu ni tasa. Hata mwanamke akiwa ana tatizo la kuzaa au mwanaume ana tatizo la kuzaa, ile pia neno zauja linakuwa limeondoka, anabakia ni mama. Ndio utaona hapa imetumika maneno haya, wa inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati, sio wa kanat zawjati. Kilima cha zauja kimeondoka kwa sababu mke alikuwa na tatizo la nini? La uzazi. Kwa nini? Ndoa nyingi ikiwa mwanamke hajapata mtoto kwa muda mrefu, je, migogoro inatokea kwenye familia? Haitokei? Inatokea, itokei? Ile sakani, ule utulivu unapatikana. Ukikosekana pale kunakuwa kilima cha zauja hakika kinakuwa kimesafiri. Ndio utaona Nabiullahi hapa Zakaria anasema wakanat imraati aqira, mke wangu amekuwa katika hali ya tasa, fahabeli min ladunka waliya, nipe Mwenyezi Mungu kutoka kwako mrithi atakayekuja kunirithi. Majibu haya katika Anbiya, majibu haya katika Anbiya 90. Hasa sasa hapa Anbiya 90 Mwenyezi Mungu anamjibia dua Nabiullahi Zakaria, fastatbina lahu wa aslahna lahu zawja wa wahabna lahu Yahya. Mungu ameleta sasa wa aslahna lahu zawja, tulimtengeneza mke wake, kikarudi kilima cha nani? Cha zauja. Fastatbina lahu, tukamjibia dua yake, tukamjibia nini? Dua yake. Wa aslahna lahu zawja, tukamtengeneza mkeo akawa anazaa, kikarudi kilima cha nini? Cha zauja. Kwa utaona Mwenyezi Mungu anatengeneza azauju. Na maneno haya, kwa nini Mwenyezi Mungu ametumia mraa kwa kazi ya kazi yao au muda wetu umeisha? Bado sana. Katika Suratul Qasas 23 mpaka 27, walamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim mra'atani tafudani qala ma khatabukuma qalata la nasqi hatta yusdiru ri'a wa abuna shaykhun kabir Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Zitizame hizi aya. Nabiullahi Musa alipokuwa akienda anaenda Madian kukimbia shari ya Firaun, alikuta mahala watu wanachota nini? Maji. Wajada alayhi ummatan minan nas yasqun, akuta watu wanachota maji wengi. Wawajada min dunihim mraatani, na akakuta mraatani. Mraa imetumika mraatani kwa sababu ni mabinti walikuwa hawajaolewa, mraatani. Kwa hiyo mara nyingi utakuta neno mar'a lina ikiwa ikipatikana neno hili mara kwa mtu mwenye mme, ni kwamba huyu mme ni kama hana mke, ana mwanamke. Tuko pamoja? Mraatani tadhudani, sawa. Akawauliza ma khatabukuma, mna nini? Wakasema qalat la nasqi hatta yusdiru ri'a wa abuna sheikhun kabir, sisi tumezuiliwa hapo kuchota maji mpaka wamalize hawa jamaa. Basi Nabiullahi Musa fasaka lahuma thumma tawalla ila dhilli. Nabiullahi Musa akaenda akawasaidia, akafunua mfuniko wa kisima. Ni kama ilikuwa wanaposema kwa historia kwamba ni kisima cha mfuniko unafunguliwa na watu wengi, lakini yeye peke yake kwa nguvu alizonazo akawasaidia, akawaonyesha, kisha wakaondoka wakarudi kwa baba. Walipofika kule wakamwelezea kuna mtu kule, na Nabii Musa aliomba dua, ya Rabbi, kheri yoyote utakayoshushia mimi ni mtu mwenye kuihitajia. Basi Qur'an inasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala najawta min alqawmi zalimin, kwamba yule binti mmoja akaenda akatumwa na baba yao, akaenda mpaka pale akamkuta Musa ametulia kwenye kivuli cha mti ule, akamwambia inna abi yad'uka, baba mara anakuita, liyajziaka ajra ma saqaita lana, akakulipa ujira kwa jinsi ulivyotunyeshelezea wanyama wetu. Walamma jaahu, Musa alipoenda, waqassa alayhi alqasas, akamwelezea ile habari huko alipotoka, hali ya Firauni na mazingira aliyoyaacha, akamwambia qala najauta min alqawmi dhalimin, umeokoka. Tizama, waqalat ihdahuma ya abati, mmoja katika yule mabinti akamwambia baba yake, ya abati istajiru, mpe ujira huyu mwajiri, inna khaira man istajarata alqawiyyu alamin, mbora mambo mazuri na mafanikio ni kumwajiri mtu mwenye nguvu mwaminifu. Hapa utaona si mada yetu kuzungumzia wafanyakazi gani bora, lakini tunaashiriwa ukitaka kumchagua mfanyakazi awe na sifa mbili. Kwanza awe na nguvu, alafu awe mwaminifu. Unaweza kuwa na nguvu lakini jambazi, hatukutaki. Tunataka uwe una nguvu. Maanake hata katika sura An-Naml zimesema qala ifritu min al-jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inna alayhi laqawiyyun amin. Kinachohitajika ni nguvu na uaminifu, sio uwe na nguvu lakini unatuibia. Hatutaki. Tuko pamoja bwana. Lakini tunachotaka kujifunza ni nini hapa? Ni kwamba aya hizi za chini katika aya hii tumesema 23 mpaka 27 Qasas, aya za mwisho anasema inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn. Utaona hata sifa za kumwozesha mtu awe na nguvu sawa, lakini awe mwaminifu. Alipomwona ni mwaminifu na nguvu akasema, unajua mnataka nikuozeshe na binti yangu, sisi tunaangaliana. Ha? Sio mada yetu kuzungumzia mambo kama hayo, lakini tunataka kuelezea ni kwamba waqala alladhi ishtarahu min Misra limraatihi. Kwa nini Mungu ametumia neno mraati? Neno mraati inaonyesha kwamba kuna shida kati ya mme au nani au mke. Kwa hiyo ile neno zauja linakuwa limefanyaje? Limepotea. Ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika. Unaona, ewe mtume waambie wakezo, kwa sababu walikuwa ni wasikivu wenye kumtii Bwana Mtume Muhammad. Imetumika ya ayuha nabii qul li azwajika, sawa, waambie wake zao. Tunajifunza nini hapa baada ya kuondoka hapa katika aya hii ya 21?
Tunaona sasa mwanamke kweli ndio zile sifa alizonazo, warawatuhu allati huwa fi baiti an nafsihi, si ndio hivyo? Warawadatuhu allati huwa fi baitihi an nafsihi wa ghallaqat abwaba wa qalat haita lak. Yale Mwenyezi kutumia neno mraa, siku hiyo anamuita Yusufu, anamwambia habari za kumbaka, za kufanyaje? Za kumbaka. Kitu gani tujifunze hapa, uondoke na hii darasa ya siku ya leo? Huku nyuma tumesema maneno mawili, mkirimu huyu, umhifadhi na umfanye mtoto wetu. Leo mwanamke anageuka, anaanza kumbaka nani? Yusuf. Tuko pamoja? Ondoka na hali hii. Mwisho kule hizo aya, kwa sababu sitaki kuzirudia, tumeshazisoma. Washahida shahidu min ahli, yule mtoto aliyotoa ushahidi, bwana angalia, ikiwa kanzu ya Yusuf imechanika mbele, basi huyu Yusuf atakuwa muongo, mama atakuwa mkweli. Lakini ikiwa kanzu ya Yusuf imechanuka nyuma ya mgongo wake, basi Yusuf mkweli, mama muongo. Falamma raa qamisahu qudda min duburi qalat innahu qala innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Unajifundisha nini? Mwanaume ndiyo wewe, umefika nyumbani unapewa kesi, kuna tukio kama hili hivi, utatafuta ushahidi? Utatafuta ushahidi? Hapa tunataka kufundishwa wanawake wana vituko, yale mambo ya nyumbani yanayotokea tokea kwa wale ambao watoto sio wako wa kulea, kuwa makini. Wanawake sio wote wao wanawapenda watoto kama wale. Wewe unaweza kuwapenda, lakini mwanamke asipende. Kwa hiyo kinachotakiwa pakitokea vitu kama hivi, fanya kama huyu mke wa Zulekha, huyu waziri alichokifanya nini? Hakuchukua haraka, lakini baada ya hapo akamwambia Yusuf, innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Hivi ni katika vitimbi vyao wanawake. Yusuf a'ridu an hadha, Yusuf yapuuze haya, yaache. Yani baba mwenye nyumba anamlewaza Yusuf, wewe kweli utaelewa haraka haraka maneno haya? Kwenye familia zetu jinsi tunapokuwa tumependa paka, yani unachanganyikiwa. Wangapi wamefukuza watoto wa kulea na hawana kosa kwa kutokuwasikiliza na wao waseme tu. Wangapi? Wacha watoto wa kulea ndugu zao wamefukuzwa kwenye manyumba kwa sababu mke kasema, na haukutaka kuyafanyia kazi masala yale. Yusuf a'rid an hadha, Yusuf yapuuze haya. Alafu akamgeukia mke wake, wastaghfiri lidhambiki innaki kunti minal khati'in, na wewe mke wangu fanya msamaha, omba msamaha kwa dhambi yako uliyofanya, wewe ndio ulikuwa kwenye makosa. Yupo mwanaume na ubavu. Anakuulizeni mtihani, nakwambia ni wallahi lazim. Akishasema mkeo ndio msahafu umepitisha hukumu. Hapana, lazima uwe makini, lazima uwe makini ndugu yangu Muislamu. Hii ni Qur'ani inatueleza hivi, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Qur'ani inatuambia kwamba likija jambo ambalo ni baya, usiwe mwepesi wa kutoa hukumu, fanyia tafiti, kwa sababu unaweza kumhukumu mtu hana kosa. Siku unakuja kujua ukweli unajuta mwenyewe, kwa kumbe nilimuonea. Tunakurupuka wangapi? Tunakurupuka kuhusu simu. Simu tu hizi zimevunja ndoa ngapi? Ikiwa mtu anakosea hela tu anatuma kwa mtu mwingine inakuja kwako. Message ya mapenzi ndio isikuja kwa mkeo. Nakuulizeni. Au nyewe hamjawahi kuona hela zinakosewa zinakuja kwenye simu zetu? Message ya mapenzi haiwezi kakosea ikaja kwa mkeo. Leta hapo wewe. Tayari balani. Tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Likija jambo kabla hujachukua hukumu lipeleleze, usi mwepesi wa kukumbuka na kutolea hukumu. Na leo sisi umma unafarikisha vipi? Hapa Shinyanga leo mashehe wote Shinyanga tuelewani kwa maneno tu. Hapo Shinyanga kinachotuumiza, tunaona mashehe hawa wengi tumekaa, lakini hatupatani kwa sababu ya maneno ya watu.
Tuko tayari sana kuambiwa na kusikia kuliko kulichunguza hili neno naambiwa kweli au kwa nini simwiti huyu nikamuuliza. Tunaamini sana kuambiwa na bila kufanya uchunguzi. Na hii sio miji tu hii ya Shinyanga na sehemu nyingine nyingi, watu wameparanganyika kwa sababu ni watu tunapenda kuambiwa. Kisha pata kuambiwa, basi tunaamini tulioambiwa. Hili ni tatizo. Aya yetu ilikuwa ni 21. Bila shaka tumejifunza waqala alladhi ishtarahu min misra limraatihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Nachohusia atakuja kukufaa uwe na humjui nani. Usichague mapenzi katika kulea, iwe ni mama nyumbani, iwe ni baba nyumbani. Maisha ni kitandawili, atakuja kukusaidia humjui. Wewe msaidie kwa ajili ya Mungu, mlee kwa ajili ya Mungu. Huwezi kujua nani atakusaidia katika maisha yako. Tuishie hapo kwa siku ya leo. Mtanisame tumekuwekeni sana. Inshallah tutaendelea na mradi wa Suratu Yusuf, bila shaka tutapata faida, sivyo? Inshallah tuishie hapo. Fatiha.